Hapa wapo wajumbe wa Baraza Kuu wa kanda ya Pemba ambao kiujumla wao kuna watu watano hapa ambao wapo ni wajumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF Taifa. Kwa hiyo kwa mustakabali huo ni kwamba chama hichi kipo hapa chote leo, kuanzia wajumbe wa Baraza Kuu mpaka ngazi za wilaya ambazo zinawakilisha majimbo na matawi yao walionayo katika kisiwa cha Pemba. Tuungane na matamshi haya ambayo yatatoka hapa kwa ufanisi wa chama chetu. Chama chetu ni chama kikongwe kabisa kisiasa na hatuwezi kukiacha kikapoteza haiba yake ndani ya visiwa hivi, ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kusimama kukitetea chama chetu, kuhakikisha kwamba chama chetu kinaendelea na kinaingia katika uchaguzi wa mwaka huu kikiwa kina nguvu halisa.
Mara mimi sigombei, mara nagombea. Hayo ndio maneno yake alikuwa akisema. Lakini vile vile sisi wanawake wa Pemba tunamwambia kwamba katuharibia na katurejesha nyuma sana kichama. Kwa hiyo tunamwambia yeye kama ndo mwenyekiti wa chama hicho Wananchi CUF, sisi hatumtambui. Wanawake wa Pemba sote hatumtambui kwa ni mwenyekiti, kwa sababu hajachaguliwa kwa kura za halali na kwa mujibu wa katiba inavyozungumza chama cha CUF, yeye bado hajawa mgombea hata wa kile nafasi aliyoigombea. Jiangalie babangu, unapokwenda ni kubaya. Kuna dunia na akhera. Haya unaoyafanya, rudi chini mzee wangu, nakuomba mie mzee wangu, rudi chini. Haya unaoyafanya, jifikirie babangu, haya unaoyafanya sio. Wananchi wote wakulani wewe, wananchi wote wasema na wewe babangu. Hebu rudi chini babangu, kaa kitako chini ulifikirie hili swala. Wazanzibari wamepoteza nguvu zao nyingi sana kwa wewe. Kila mtu Lipumba, Lipumba babangu, mimi nakuomba kaa kitako chini ulifikiria hili swala, na ujue Wazanzibari wanalilia nini. Wanacholilia ni haki yao, wanacholilia ni kutaka nchi yao inyanyuke.
Sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, viongozi wa chama pamoja na wanachama wetu katika kanda hii ya Zanzibar, kisiwa cha Pemba, tunapinga uteuzi katika mkutano mkuu uliofanywa. Zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa walisusia uteuzi wa katibu mkuu na hatimaye wakatoka nje ya kikao. Wajumbe wengine watano walipiga kura za hapana. Wajumbe 11 walimchagua Abarani na hivyo anaitwa katibu mkuu, akapata kura 19 kati ya kura 48, ambapo ni sawa na asilimia 39.5 ya kura zote, na kukosa uhalali wa uteuzi wake kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu. Waheshimiwa waandishi wa habari, haya ni baadhi tu ya maelezo ambayo tuliyaweka ili kuonesha dhahiri kwamba kile kilichotendeka pale kilikuwa ni usanii. Na haya kwa profesa ni mazoea yake. Ameshaanza zamani kuburuza mpaka ikafikia hatua ya baadhi ya viongozi waandamizi waliokuwepo wakaamua kujiondoa kwenye chama na kumwachia yeye chama. Lakini sisi wajumbe wa Baraza Kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wanachama halali wa chama hiki katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tunasema kwetu hilo haliwezekani. Kilichopo mbele yetu ni kuhakikisha sheria na taratibu zote zinafuatwa ndani ya chama, na kama profesa hastahiki kuwepo kuwa mwenyekiti, basi ni lazima profesa aondoke kwa namna yoyote ile tunayojua sisi.